Fresh sana. Hii hapa ni siku nyingine tumekutana, siku poa sana hivi kuweza kuangalia kile kitu gani ambacho kinafanywa na wale maselebu wa kwetu sisi. Mzuka sana na kupitia hapa hapa Star E, moja kati ya show ambazo zinakuwa zinaangalia maisha halisi ya wale wasanii wa kwetu sisi, kwamba wanafanyaje huko mtaani wanapokuwa wenyewe mbali na studio. Isijekuwa tu kwamba wanakuwa na majina makubwa sana afu kwa kitaani kama vile jamaa wanakuwa wanazingua sana. So kupitia Star E Entertainment na kudondoshia mzigo hapo unaitwa Da Celeb. Mzuka, mimi naitwa Jimmy Nizo, handsome boy, good boy. So twenzetu siku ya leo, unajua niko na nani? Nipo jamaa anaitwa King Silver, jamaa ambaye alipatikana katika kundi la wakubwa wa jiji. Inakuaje leo? Ni aje brother?
Kama kawa, niambie.
Mzuka, mambo nini?
Namshukuru Mungu.
Habari za wakubwa wa jiji.
Ah, bana safi kabisa.
Kwanza wakubwa wa jiji ni nini?
Ni crew ya muziki wa kizazi kipya hivyo.
Ni crew ya muziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Wakubwa wa jiji mwanzo ilikuwa inaundwa na almost wasanii watano.
Watu watano.
Alikuwepo Mo Mule, alikuwepo Abu, alikuwepo i10 Dogo D, King Silver na OP.
Alikuwepo Abu Mtata, Dogo D, yeah, Opi Mtata. Yes.
Alafu lile ghafla kundi limeenda kukiki vizuri baada ya ile ngoma ya kwenu muda ndio huu. Kundi likavunjika.
Sabiki kaka mtu mzima, ili aliiona mapema, na vipaji vyenye radha akavichukua mapema. Mr. Bigi kaka mtu mzima, ili aliiona mapema, na vipaji vyenye radha akavichukua mapema. Wacha tunge tuseme, hapa watapotea njia. Wacha tunge tuseme, hapa watapotana. Nasema mkali Dogo D, Happy na King Silver, nasema mkali More music, Happy na King Silver.
Expensive flows, expensive beats zina blow na make big dough, big show. Yo, wakubwa wa jiji ni so Parkland Kiumeni, siwaoni kwenye flow, wamenia slice, wameparalyze, washakosa pause. Rockstar. Watu watu oh, watu watu oh, muda ndio huu, achana situfanye, muda ndio huu, roho mbaya zikome, muda ndio huu, achana situfanye, muda ndio huu, kwenye game tuwakusanye.
Kama nyota mama jusi mashariki, nyota yangu leo inang'aa. Wapinzani wakisikia huu muziki, vichwa vyao vinawagonga. Nilizaliwa mimi niwe star, wapiga vyenga leo napita. Heshima kwako Bigi kuniweka hapa, Jinsi kwa wapinzani na chapa, wamelala hoi,
What up, nigga?
wamelala hoi.
It's your boy I10 Big Entertainment. What up, nigga? Kono nazidi ukatili kama jeshi la sakala, tupime tukutairi kama ulikwepa tohara. Kwenye ndoto mimi nduka na watisha kila mara, chunga panya kwenye duka, dukani atatoa sala. Naposema niko fiti so kwamba naweza judo mshindano, shindwa biti nenda kacheze ya kudo maneno kama rufufu na mbwela bila kunyali, najilinda kwenye bafu na risasi ya rozari dogo di matirio mistari nalipa kodi kama nyanya za gulio, twende. What up, nigga?
Wacha tunge tuseme, hapa watapotea njia. Wacha tunge tuseme, hapa watapotana. Sema mkali Dogo D, Happy na King Silver, sema mkali More music, Happy na King Silver.
Wamekosa cha kusema, wanabaki na lalama. Wamekosa cha kusema, wanabaki na lalama. Ni kliniki ya vocal na melodi kali, ni kliniki ya vocal na melodi kali.
Si ndio bana? Hapo mkaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati hapo?
Ah, sitaki kuyazungumzia hayo. Yalishaongelewa sana na yamepita.
Na ameshapita.
Yeah.
Okay, so tuzungumzie kuhusiana na King Silver.
Tuongelee mapya yapo. King Silver na kundi unaweza kaulizia, lakini mapya.
Ndio mimi nilikuwa naelekea huko huko. Nilitaka kufahamu kwanza ilikuwaje kule na sasa hivi mko vipi?
Yale tuyaache sababu ni ya mwaka jana, tuko new year hapa, tuongelee mambo mengine.
Wakubwa wa jiji ya sasa hivi inatengenezwa na watu wangapi?
Watu watatu ambapo ni King Silver, Opi Mtata na Nati E.
Watu watatu. Nat E.
Yep.
So hatua gani ambazo mko nazo mpaka sasa hivi?
Project za kundi zipo, lakini sitaki kuziongelea kwa sababu hatujaja kuongelea kundi. Tunaongelea King kama King Silver. Nadhani itakapofikia hatua kuongelea hiyo kundi tutakuja tutaeleza kila kitu.
Inawezekana ukawa ni mwakilishi wa kwao pia, kwa sababu wewe unatoka ndani ya kundi lile.
Yeah, lakini mimi sio msemaji wa kundi.
Kwa hiyo inawezekana pia msemaji wa kundi nani?
Ni OP Mtata.
Ni Opi Mtata.
Yeah.
So King Silver unafanya style gani ya muziki?
Muziki wote.
Muziki wote. King Silver, nakumbuka ngoma ya kwako wewe ambayo nilikuwa na sikuwahi kujua kama ile ngoma ni ya kwako.
Yep.
Ila baada ya kukutana naye tuwahi kufanya interview sehemu fulani, ukaniambia kwamba ile ngoma ni ya kwako wewe. Ngoma ulifanya na Mkoloni.
Yeah, sometimes.
Sometimes. Kidogo tu nikumbushe kidogo kuhusiana na ile ngoma sometimes.
Mbona we demu wangu sana unapenda hela? Hivi kwa nini tusiishi kisela? Mbona we demu wangu sana unapenda hela? Sometimes baby unanikera.
Mzuka. So vizinga vilikuwa vingi sana au ni idea tu ambazo zinakuwepo kwenu nyinyi wasanii?
Kwanza wimbo huo nimeandika kiukweli nilikuwa sijaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini ilikuja tu kama idea. Nilikuwa studio na producer wangu ni Mkenya anaitwa Yudi, kwa hiyo nikaa tuko kama Car Records, nikaa nipata ile idea, nika record kile kipande. Ule wimbo nilikuwa nifanye na Neo Mitego before, ni kabla hajawa huyu Neo ambaye leo watu wanamfahamu, lakini enzi hizo bado yuko Rebo Bongo Records. Kwa hiyo tukawa tunachengana sababu alikuwa na matatizo kipindi na P-Funk, kwa hiyo akawa anashughulikia mambo yake na P-Funk na Rebo yake, hakuweza kuja kufanya ile verse. Kwa hiyo alipokuja Mkoloni nikamwambia bro, na idea yangu fulani, akamwambia tusikie. Kwa hiyo nikampa paka akaandika, basi ndio akachapa ile ngoma. Na sikutegemea kuitoa. Katika ngoma ambazo nilikuwa na kuna ngoma nilikuwa nimefanya na Chilamani enzi hizo. Kwa hiyo ndio nilikuwa na ngoma nimeiaminia mimi. Na mtu aliyepeleka makala alikuwa ni Sam Kiama, kwa Sam alikuwa RFI. Kwa hivyo alivyokuja kusikiliza zile ngoma ambazo kama rekodi ngoma sita, akaniambia hebu sikiliza, nikamwambia ngoma yangu nayoaminia hii hapa. Akaniambia do, hii sio yenyewe, ngoma hii hapa nataka iende. Kwa hiyo mimi
Ngoma ambayo ulifanya na Chelemani.
hiyo ya Mkoloni sasa sometimes ambao mimi sikuwa naifikiria kabisa.
Yaani ngoma ulikuwa unaifikiria wewe ambayo umefanya na Chelemani.
Ni tofauti. Yeah.
Alafu wananchi wakaja kuelewa ile ngoma umefanya nyingine.
Mtu alinipeleka studio Sam Kiama, yeye akaja kuja kusikiliza akaniambia hii mimi nimeona.